Walikwambia kwa sababu usipotubu tu wala nikakufungua saa hii wanakungojea hapa kwa njia.
Wewe uchokozi wewe.
Walikwambia eh?
Yaani ulionaga kwa kitabu
Eh?
roba yangu.
Eh? Leo eh?
Niliangalia kwa nini?
Kwa nini?
Kwa kitabu
Ulikuwa unauma na tumbo ukikuja hapa kanisani na saa hii imeisha.
wengine wanacheka huko nyuma.
Walikupa assignment gani? Walikupa kazi gani ufanye?
Huyu kijana mtoto
Kwa sababu walikuambia ukifanya watakupea cheo. Walikuahidi pete. Eh? Walikuambia ufanye niteremsha nguo.
mwingine nyuma ya huyo kijana mwenye anamwambia
Walikuambia ufanye nini? Uwe mama. Eh?
huyo kijana mwenye
Na umeua. In fact ulikuwa umeua siku mbili zimepita, si ndio? Na accident.
wengine wanacheka huko nyuma.
Na ukashindwa kumuua kwa sababu nilimuombea.
We wewe ni mtu mkubwa, umekuwa mtu mkubwa, sio wa kupakana watu.
Unataka kutoka huko. Eh? Sema Bwana Yesu, niokoe. Kuja maagano. Kuja maagano.
Walikuwa wamekufa.
Kuja maagano. Kuja maagano. In Jesus name.
Usimeze, unakula makaratasi.
In Jesus name. In Jesus name. Pokea amani. Hakuna mtu atakufa.
Jesus.
Pokea amani. Pokea amani. Hii alama ni ya nini?
Wapi?
Hii hapo kwa mguu. Pokea amani. Pokea amani in Jesus name. Simama. Simama. Na wewe umewazalia watoto wengi sana. Umewazalia watoto wangapi? Hebu simama. Umewazalia watoto wangapi? Tano. Eh? So kuna watoto wananyonyeshanga huko kuzimu. Eh? Wewe umewazalia watoto wangapi? Eh? Sasa sababu yake ya kuuma tumbo, akona mimba ingine ya roho ambayo anafaa kuzaa baada ya siku 7. Ukweli uongo? Akona mimba anafaa kujifungua baada ya siku 7. Anazaa na mashetani. Mimi wacha nipoteze hiyo mimba kabisa. Nikutoe huko. Come out, Satan, in the name of Jesus Christ. Loose now. Loose now. Fungua mtoto, come on. Fungua mtoto. Fungua. Fungua. 1, 2, in the name of Jesus Christ. Kuwa huru mama. Kuwa huru. Wewe. Uko hapa. Uko hapa.
Plus kuchoma na teke.
Woka hii vyule. Wewe mkapa.
Plus kuchoma na teke.
Woka hii vyule kwa.
Angalia, plus kuchoma na teke.
Pokea amani. Nimekutoa kwa maagano. Pokea amani kwa jina la Yesu.
Nimekuangusha.
Pokea amani. Simama, simama, mashetani zimeenda Bwana. Simama. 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 Mashetani zimeenda.
Mwangalia mwangalia, nimekuangusha.
Simama. Simama vizuri. Washiriki. Lipa.
Lakini ungeambiwa.
Nikisikia ukisema umechafuka, tutakosana mbaya sana. Kama nikiwaitisha mabati ya mwezi lete, hii sitaweka floor hii. Sasa nitakuja nimwage maji hapa ndani. Baba, ile gari ya water eh? Eh? Nataka ikuje mwaga maji hapa ndani. Kuwe matope kabisa.
Unajua unacheka.
Mtoto umefunguliwa. Usirudi huko tena, unasikia? Kwa nini ukujeni kanisani? Eh?
Unakulaga nini mpaka unakuwa mzito?
Eh?
Unakulaga nini?
Kwa nini ukujeni kanisani? Eh? Weka mikono chini.
Mdokosi ndo
Kwa nini ukujeni kanisani? Sema asante Yesu kwa kuniponya, kunipa amani. Pokea amani.
zero.
Pokea amani.
Sisi inaitwa chips.
Pokea amani.
Chips na viazi.
Pokea amani. Mbona unafunga masikio? Uko na nini masikio? Eh?
Nataka nikate communication yako na hao mashetani.
Anakunywa na nini? Na chumvi. Sukari na mpusi.
In Jesus name. Pokea amani. Weka mikono chini. Sasa uko na watoto wangapi na wao?
Anasema chachai.
Na kwani umezaa tu mwezi mmoja huko umetoka huko?
Pia anasema na chachai.
Eh? Unazaa kila siku? Eh?
Chai.
Baada ya siku 3 unazaa.
Chai.
Tunakutenganisha na hao majini. In Jesus name. Alright. Nilikwambia jana siwezi kuja kabla. Nilikuwa hapa saa 2. Unaona hata nje haijaoshwa leo. Nenda uketi. Sasa wewe ukikubali mambo yao, unaona vile umechafuka na vile ulikuja huku ukiwa mrembo.
Sasa nataka nini?
Sasa utapitia wapi sasa ukiwa mchafu?
Umezoea kunyonya. Isinyonye kwa.
Geukia mtu mwambie wacha kisirani. Mtu akinichezea atamtumia hizo mashetani hizo.
Bibi amezoea kunyonya. Kuna mdogo ndio.
Sio kucheza na mimi hapa. Geukia. Mtu akinichezea. Kindiki akicheza na mimi nitamtumia hiyo roho Bwana. Wacheze na kanisa tu vile wanacheza. Imagine walienda mpaka msitu wa Tsavo. Msitu wa Tsavo bado kulikuwa na prayer center huko. Serikali iliua watu alafu inasingizia makanisa. Wachie tu makanisa vile wanacheza makanisa. Tamsukumia hiyo. Vizuri ni kwamba sisi tukitoa tunawekanga hapa. Sasa tuna uwezo wa kuifungulia. Tuna uwezo wa kuyafungulia. Tuyatume mahali tunataka. Haleluya. Nataka nifundishe kuhusu uweza ulio ndani ya Mungu ama uwezo ulio katika uwezo wa Mungu. Nikakwambia point number 1, uwezo wa Mungu katika neno.
Lamba.
Uko katika neno.
Lamba.
In the book of John 1:1. Unajua usiku nimeona kitu. Usiku nimeona kitu. Na kikanishangaza kweli. Kikanishangaza kabisa. Nikashangaa vile tu kushangaa ndivyo nilishangaa. Kwa sababu ukiwa mtu mwambie pigana vita ambavyo utaweza. Na vile uwezo wachana nazo. Haleluya. Pigana vita ambavyo na vile uwezi. Na Mungu akaniambia usiku kuna kitu pale. Na Mungu akaniambia usiku. Sasa hao kwa sababu wananichovya chovya kidole, nitawasukuma kwa kona. Hiyo kiti baba imevunjika hiyo. Sasa zote ni mtu akikosa kiti akae chini. Sawa. Rudisha hiyo kiti tena. Hiyo inanga mguu. Si watu walikuja kuja hapa. Usiku nimeona kitu na kikanishangaza sana kwa sababu nimeshangaa kile watu wanafanya. Don't fight a losing battle. Usipigane vita ambavyo unajua utashinda. Pigana vita ambavyo unajua utashinda. Haleluya. Pigana vita ambavyo unaweza. Kama huwezi zingine wachana nazo. In reality mimi nakuanga mnyama kwa sababu at the end of the day sikimbiangi vita. Mimi sikimbiangi vita. Ili wapige chini, sikimbiangi vita. Vita sikimbiangi kama sijaona matokeo. Lazima nione mwisho wa vita. Sasa geukie mtu mwambie pasa ameharibika sasa. Geukia mtu mwambie mami karibu kuna kiti hapa. Hii kiti tutaweka karibu na speaker. Hiyo pande hii. Geukia mtu mwambie pasa ameharibika. Kama Kubaya kubaya. Rais wetu Ruto alisema kama mbaya mbaya. Tunasikia upepo wangu kwa mwingi sana. Sasa kama hapa singefunika ndio mngejua mjui hapa. Niliambiwa nifunike kwa gharama zangu kwa sababu zile pesa mlinipea kwa manunguniko. Nikaambiwa tutafunika hapa kwa gharama zako. Maji. Hilo niliambiwa. Zile pesa na Sunday kulipa ile deni ya hii mabati. Niliambiwa watu walilipa kwa malalamiko. Sasa nifunike hapa kwa gharama zangu. Nikatafuta pesa nikiwa hapa hapa na watu hapa hapa. Kule nilitafuta, tukafunika hapa. It was on Wednesday. Geukia mtu muulize, kwani kununulia Mungu mabati tu ni shida? Tumuulize. Kununulia Mungu mabati tu ni shida? Bati moja, utoi sadaka, utoi fungu la kumi, uvunji madhabahu. Mabati tu. Lakini bado nimewasamehe. Haleluya. Sababu nyinyi ni watoto wangu bwana. Amen. Ndio maana ninasikia sisikii kama nitawahusisha kitu kingine kwa sababu mnamuudhi Mungu. Nawahusishanga tu kwa sababu nataka mshare baraka hizi. Unaelewa?
Nasikia, nasikia, nasikia.
Eh? Eh? Hata wewe nikusamehe. Eh?
Mchapa nifanye hivi.
Unasemaje?
Nasikia, nasikia, nasikia,
Eh? Hebu punguza hiyo sauti. Sikia mtoto anataka kuongea.
nasikia.
Unasemaje baba?
Kuna pasta nilipata
Basi akakufuata. Eh?
akawa kunielea vibaya.
Eh.
Akaniambia pasta huyu nilienda kwake, huyu amekuvunjia ndoa, huyo pasta ni mchawi, pasta ni mganga, ni kanisa.
Eh. Mm. Mm.
Anamwambia nisiolewe.
Mm.
Akasema tuwe tunakwenda kwa huyo pasta mtoto ili urudishe huyo pasta na anawafungia mandoa zenu.
Mm. Mm.
Huyo pasta anaambia mama mzazi ataka kurudisha madhabahu.
Mm.
Sasa wewe peleka ujinga wako kwa huyo pasta wako, akirudi kule atakuuliza na lazima atakurudisha kwa ndoa ndoa. Sasa siku ya leo ni jana, mimi nilikuwa nimekaa tu hapo chini nimenyamaza na akaniambia kama pasta wako ni mwaminifu sana, alikaribia tu nyuma yangu.
Mm. Mm.
Kama pasta wako ni mwaminifu sana, hata mwambie akuombee hiyo ndoa irudi, irudi tu huyo ni pasta.
Inarudi leo. Hiyo tu peke yake.
Akasema tuwe tunafuata kwako ni maspika na
Maspika. Spika gani ziko hapo?
tuone Mungu wako mwenye unamuomba hata
Kuna mtu nimevunjia ndoa kwa nyumba. Kuna mtu nimeambia asioe leo ama asioe. Eh?
akasema kazi yako ni kurudisha tu pesa za mabati, mabati tu mabati yake, wewe nirudishie tu mabati.
Tunakulanga nini?
Kumbe mabati.
Eh? Si nimewaambia niliona group ya watu. Si ndio?
Alikuwa anatuambia tunaomba peke yangu hapo kanisani kuliko unamwambia kwa viatu. Alikuwa anakujua, nilikuwa anaongea hivi, mimi namwambia basi kuna mahali alikusaidia.
Huyo pastor mimi ananijua kweli.
Alikusaidia na kupeleka ujinga huko na akainuka, nikainuka nikaenda kulala.
Sasa mzee wako yuko wapi?
Akasi.
Mko naye bado? Alienda lini? Lakini ilikuwa ni issue ya mzazi. Ilikuwa ni issue ya mzazi. Hmm? Sasa mimi ndio nilisema watu waachane. Anarudi. Alisema kama mimi mwaminifu sana nikuombee irudi.
Akasema hivi, yule mama mwenye hapa alikuwa amekaa nyumbani, nikamwambia atoke hapa. Angalia pastor yenu anaitwa Malaya, anamwambia huyu mama, wewe unaenda kuna connection ya yule mama nikamwambia tena ako na nyoka.
Kwani niulize swali.
Akasema huyo mama alikuwa mwambia aliona nyoka. Huyo mama atakuja atakuja atakuja. Pasta gani ambao asiona connection?
Ati
Pasta gani ambao haoni connection za hao watu?
connection yani
Yaani hata sisi au unajua mtu ameanguka huko, uona
Mliona kweli nyinyi? Nawaambianga nyinyi hamjui. Naye huyo bali nitamweka hapa kwa jina la Mungu. Anajua je? Ako na kanisa.
Hakuna kanisa.
Sasa tuangalie mimi na yeye nani ataenda mbali. Hiyo tu peke yake. I remember that lady. Niliwaambia kuna nabii anakuja. Niliwaeleza. Niliwaambia kuna nabii anakuja na atavuruga hii kanisa. Na baadaye mtaondoka. Nyinyi niliwaambia. Niliwaambia. Niliwaambia nabii anakuja na mtakunywa kikombe, mtaondoka kwa hii nyumba. Na mimi sina hasara. Nabii ndio huyo amekuja. Sasa kama sina Mungu na huyo mama. Nani alisikia nikimwambia atoe miwani? Tulikuwa wawili hivi hapa. Baada ya ibada, karudi. Nikamwambia hebu usiniongeleshe ukiwa umevaa hiyo miwani. Hebu toa hiyo miwani. Uone vizuri. Miwani nyeusi nyeusi hivi. Unajua mimi siogangi na mtu kama sijamuona macho. Eh?
Unaongelesha hauoni sura. Ukamwambia na ukasema na hiyo itachange kwa sababu nimekuambia wewe ni hivyo.
Atoe. Hiyo yote, mambo hiyo yote imetoka kwa hii nyumba. Imetoka kwa hii nyumba. Mwenye kusambaza yuko kwa hii nyumba bado. Mwenye kusambaza hiyo maneno yuko kwa hii nyumba. Hapana, Facebook gani? Ako kwa hii nyumba.
Pasta alikuwa
Si ni yule basi alikuwa ameketi hapa. Yeye ndio ako na kanisa. Yeye ndio alikuwa anaongea. Leo tulimsalimia huko nikamwambia baba, nataka tukutane tuongee watu wawili. Tulipatana na yeye. Unakumbuka eh? Nikamwambia nataka tupatane tuongee tukiwa wawili. Ndio nikakwambia mwenye hayo maneno yuko hapa hapa. Kwa sababu Mungu ananiambia mwenye hayo maneno yuko kwa hii nyumba. Na niliwaambia kuna nabii ameamka nataka kuvuruga hii kanisa ajitwalie washirika. Kwa sababu kanisa lake halina washirika. Ilibaki wako watu wanne kwa kanisa yake. Sasa mtu ako na washirika wanne anapigana nani? Washirika wanne. Eh? Kanisa yake haijawahi pita watu 10. Sasa mtu ako na kanisa ya watu wanne. Uko watu wangapi? Hebu hesabu 1 2 3 4 5 6. Hata sasa hapa wachana wazee. Hata kanisa lake halina wazee, ni watu wa mama tu. Ujinga yeye. Unajua? Before nimalize hii ibada atafunga kanisa yake. Before nimalize hii ibada atafunga hiyo kanisa. Before nimalize hii ibada atafunga hiyo kanisa. Mimi nakwambia ukweli kabisa. I'm not a simple man. Before nimalize hii ibada tu hiyo kanisa ataifunga. Ati nakulanga nini? Alikuwa anataka nikusikie. Hiyo basi ni mjinga. Amtoi sadaka, amvunji madhabahu, kazi yake ni kushika pesa ya mabati, anakulanga nini? Eh? Eh? Sina kwambia mlinipea pesa ya mabati ya malalamiko. Mungu akaniambia hiyo pesa achana nayo. Garamika mwenyewe nifunikie pale. Na plus ngoja nikuulize. Mimi nauliza swali. Ati akashuka. Nikaongelesha yule mama huyu akashuka chini. Sasa anasema kwani sikuona connection. Connection ya nini? Mimi sina shida na yeye, lakini nikimaliza ibada tu. Namngojea moja lazima leo. Nikimaliza ibada. Wait for the news. No wonder. Mungu aliniambia enda saa 2 kaniite. Sasa nikiomba hapa nikaambiwa kuna watu wamekuja kujaribu, wanajaribu kwa hiyo.
Ah, sawa. Wewe basi ako na Mungu. Kanisa watu wanne na kioski yako. Lakini kakureni hata ameshindwa kulipa. Eh?
Sasa ndio nilikuwa na pesa.
Mama yako. Mama yako. Sasa analipanga rent.
Anashika.
Alitoka ya
Akakuja hapo. Mama yako akamwambia nyumba.
akamwambia ajenge hapa.
Kanisa kwa watu wanne.
Wawili watu.
Na bibi yake mwenyewe alikataa hiyo kanisa.
Na hata
Alifukuza bibi. Huo ndio siku ya mtu manuma. Anuma nitembea wa nyuma. Nikimaliza hii leo, atafunga hiyo kanisa. Wacha tuangalie mimi na yeye nani ameitwa. Hivyo tu. Haleluya. Sasa kama yeye ni ako na Mungu, kama yeye ako na Mungu. Ako na Mungu. Eh? Si angekuja Friday aniambie yule mzee alienda kwa mganga last year. Ati basi anakula nini? Bwana kulala kuzimu. Mami hebu amka. Amka. Amka wewe. Nakulala kwa mikono ya hawa watu watatu hao. Hawa watu watatu hao. Shikilia huyo. Wewe. Nakulala kwa hawa watu watatu hawa. Hawa. Na mzee wa huyu baba. Hakuna siku hata moja nimekosa chakula. Kwa sababu anajua kule nimetoka. Haleluya. Nakula kwa hawa watu watatu hawa. Kwa mikono ya hawa watu watatu. Nikaa unasikia baba amenipigia tu, "Pasa uko na chakula?" Namwambia fanya likupasalo kufanya. Ananiwekea pesa ya chakula. Nilipa pesa mingi ananiwekeanga ya chakula. Ndio naekanga hii mabati. Sasa hebu nikuulize sasa hii mafuta, mami amka. Amka. Hii mafuta tunatumia, mami ndio alinunua huyo. Zinakulanga nini? Hata kuna watoto siwaoni hapa. Wale Waislamu wale. Hata nikakuonyesha message jana bado imeingia pesa. Kila siku napatanga pesa kwa hao watoto kwa biashara ambayo Mungu aliwabariki. Kila siku mpaka nipate 300 300 300 kila siku. Sasa mimi nitalia njaa vipi? Na tumbo ni hii tu na ile na hii. Tumbo ni hii na ile na hii. Sasa mimi nitalia njaa. Eh? Nitalia njaa. Yaani nikimaliza hii ibada tu, huyo pasa yeye namhamisha Taveta atajua juu. Na mzee wako anarudi leo leo hii usiku. Leo leo hii usiku atarudi. Don't ever joke with me, my friend. Hii dume imesulubiwa mwili wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Kwa mikono ya hao. Eh? Kwa mikono ya mzee wa huyu na mzee wa huyu, kwa mkono wa mami. Utakula ni shida. Ndio maana siwasumbuani. Na chakula. Siwasumbuani. Kwa mikono ya dadi atanilipia nyumba sababu alichukua huyo huo usiku. Alipa nyumba. Ndio maana sisumbukani. Saa zingine akilemewa, mimi si yenyewe ina provide pesa. Wewe mimi si yenyewe ina provide. Mwambie awache ujinga huyo pastor. Na nikimaliza hii, nitamhamisha Taveta nakwambia. Nitamtumia scandal. Atajua ajui. Nakumbuka niliambia huyo mama, hebu toa miwani, nataka kukuona. Hata siko mrembo ukiwa hivyo bila miwani. Tumwanzani tulikuwa tweusi. Huwezi muona macho. Sasa huwezi jua ni nini kinakuongelesha. Lazima ukuwe makini. Sasa hii mama siwezi mwambia tu kwa sababu ninamuona macho. Nguvu za uweza wa Mungu ama uweza wa shetani kwanza zinakuanga wapi? Haleluya. Nguvu za uweza wa giza ama uweza wa Mungu zinakuanga zote. Ndio maana nitaangalia yule atatoka. Eh?
Yule. Tamwangalia tu hivi. Nasemaje mama? Sasa basi anakula anashiba, ndio shida anatoa chakula kwa watu. Kanisa la watu watatu. Na hawa watu wote wamekaa hapa. Kwanza hata sitamwadhibu. Mungu ananiambia nisimwadhibu. Yeye ndio amekuwa pasa wa kutangaza hii kanisa. Sababu hii kanisa ikisemekana iko na Mungu hamtakuja. Lakini ikisemekana iko na shetani, watu wataenda kutafuta huyo shetani. Kama shetani anasaidia, ataenda kutafuta huyo shetani. Kwanza nimemsamehe baba. Nimemsamehe. Lakini nilikuwa nataka kumtoa leo. Nilikuwa nataka kumfix leo ya Mungu. Nilikuwa nataka nimweke mahali. Tukakutananga akiwa kwa wheelchair, lakini nimemsamehe. Mungu ameniambia nimsamehe akuwe pasa wa kutangaza habari njema za hii kanisa. Hiyo kanisa ina mashetani, kama shetani anasaidia na anaponya, sitaenda kwa huyo shetani. So hata sitaweka kibao ya advertisement ya kanisa. Huyo ndio kibao changu. Nimembandika kibao Pentecostal Revival Church. Pastor wa mashetani. Kwa sawa? Nimemsamehe Bwana. Lakini nilikuwa nataka kumweka mahali leo. Leo. Hai. Leo ningemsukumia kitu angeamini. Nimekwambia nimeona watu mahali. Nimekwambia wananidunga kidole. Lakini sina shida nao, nimemsamehe kweli. Ukimwona mwambie nimemsamehe. Lakini angojee Mungu. Mungu achelewange. Mami. Sasa mimi nauliza, baba, zile 300 yako unaniwekeanga 200, 400, na tumbo ni hii tu na hii na ile iko pale. Nitakuja kuwaitisha sadaka ya chakula ya nini?
Eh?
Nitakuja kuwaitisha sadaka ya chakula ya nini?
Ah, chakula ni muhimu. Chakula ni muhimu.
Sasa kama utaniwekea 200 katikati ya wiki, mwingine aniwekea 500 katikati ya wiki. Kuna watoto ambao ni garantii kabisa, sipitangi siku bila pesa yao. Nakula na shiba. Haleluya. Hiyo pesa nimemsamehe. Amen. Lakini ndoa yako inarudi leo. Hiyo tu nitamng'oa macho. Hiyo tu peke yake nitamng'oa macho. Hiyo tu peke yake. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Toto. Wewe. Wewe. Uko kwa ndoa wewe. Sasa nikwambia utoto. Wewe. Sasa alikwambia jana mzee. Sasa alikwambia jana mzee. Hata yeye alikuita akwambia toka nyumbani kisirani. Mami, sasa alikwambia jana mzee. Baba, sasa alikwambia jana mama. Ai. Na huyo ni pastor. Nimemsamehe mama. Umefanya nini? Nimemsamehe. Baba. Hiyo pastor ako na Mungu. Basi angekuombea upone. Wewe. Mami. Hiyo pastor ako na Mungu. Alienda kukuombea. Huyo pastor. Mtumani mno. Mtumani tembea miaka yake. Akuombee nini sasa? Oh, yake. Ndio alikwambianga ataenda kuombea. Oh, nakumbuka. Ndio. Baadaye watakuwa washirika wa hii kanisa tu. Baadaye watakuwa washirika wa hii kanisa. Sasa ukiniwekea 500 katikati ya wiki na mwingine aniwekee 500, hiyo si ni elfu. Sasa nitakuja Sunday kuitia sadaka ya chakula ya kazi yako. In fact kwa mikono yenu napatanga chakula. Toto, ukiniwekea 300 yako na nikule nishibe, nitakuja kukunyia sadaka ya nini? Na umeniwekea pesa ya chakula. Sasa ndio nitahubiri kama sitahubiri tena. Haleluya. Sasa hivi ndio nitahubiri kama sitahubiri tena. Ngojea miujiza. Ngojea miujiza my friend.
Let me ask you people. Ni wangapi wamekuja nyumba hii wakiwa na shida ya ndoa na Mungu akaleta amani? Ah, how are you? Eh? Hebu kuja. Come. So je, niwaoneshe wale watoto wananilishanga, tumwache kuongea hiyo. Ukaambiwa hiyo pesa ni mjinga sana, lakini namsamehe. Kuja hapa. Hakuna mwingine hajakuja. Sasa hawa watoto hawa kwa mkono wao nakula na shiba. Nakula na shiba. Unagonjeka nini? Unagonjeka nini? Mwambie akuje sasa. Mwambie akuje niwaeleze sasa. Nipige. Haleluya. Amen. Hadi pesa anakulanga nini? Kwani kukula kwa pesa na wewe? Kwani pesa anakulanga mashetani? Mtu anaweza shiba mashetani, na mashetani ni hewa. Hata Yesu mwenyewe aliitwa mkuu wa mapepo. Mkuu wa mapepo. Bado akawasamehe, si ndio? Akawauliza, kama mimi natoa mashetani kwa jina hilo la mkuu wa mapepo, na watoto wenu watatumia jina gani? Mimi nimemsamehe, lakini kuna jambo moja hivi ninamwapia kwa Mungu. Hakuna kanisa atawahi fungua chini ya jua hili. Yaani hakuna. Kanisa, hakuna kanisa atawahi fungua chini ya jua. Kanisa hivi aite kanisa. Si tulikuwa na kijana, namkumbuka yule kijana. Nilikuja naye Chumvini. Nikamwambia hii unafanya sio Mungu. Ah, kane nikamwambia sikiza. Bibi utapigana na bibi ataenda na kazi yako itaisha. Baadaye utatembea na slippers. Nikamaliza. Natembeanga ita unabaki. Na ni kama ameenda, hayuko around. Kazi iliisha, bibi akaenda, Israeli ikaisha pia kazi nyingi. Na hakuja kuniambia pastor, naomba tu nisamehe. Ukiona baba yako anaitwa Ibilisi, shukuru. Kwa sababu akiambiwa ako na Mungu atakuwa na kasoro. Kwa sababu hata master wake Yesu aliitwa mkuu wa mapepo. Mungu aseme neno. Wapi mama? Look at this. Angalia huyu mama. Simama. Nakosaka pesa kwa huyu mama. Eh? Si mko mashahidi? Wewe, nakosaka pesa kwa huyu mama. Watu wakitoa 200 na 100 hapa ya mabati, aliniletea 500. Na sikuichanganya na ile pesa yenu kwa sababu niletewa pesa manuniko. Huyu mama huyu kazi yake anafanyanga ni ngumu sana. Lakini atahakikisha pesa ameikunywa kwa soda. Amenunua kwa chakula. Huyu. Na sikuwahi msimamisha nikamwambia nasikia njaa. Hapana. Eh? Ah. Baba, chakula inaozea kwa nyumba. In fact, unga iko. Unga inaozea kwa nyumba. Kweli uongo? Imejaa wadudu hivi. Kilo 10. Imejaa wadudu hivi na mchele. Sijui kilo 20. Imejaa wadudu hivi. Eh? Sijui hebu nenda pale chukua motorbike, naleta hiyo unga hiyo na hiyo mchele. Wajionea hawa watu. Mimi sinanga njaa bwana. Chukua motorbike pale kwa njia. Peana mia ilete hiyo chakula. Lete hiyo mchele na hiyo unga. Chukua mia hapa ya pikipiki. Baba, sinanga njaa. Eh?
Chakula.
Hata siongezungumzia habari za Roho Mtakatifu.
Ama neno.
Ama neno. Anasema chakula.
Yes.
Sasa sio mtu wanuma. Sasa ngoja uone unga hii. Imejaa wadudu hivi. Na niliweka kama akiba. Niliweka kama akiba. Kuna akaniambia mbona hii unga hutaki kumwaga chini? Hata last month tulimwaga mchele. Kilo sijui ngapi 6. Ndege wa Mwarabu akakula.
Mimi nauliza, eh? Mimi sinanga jambo. Mzee wa huyu baba anakisha kila mwezi niko na shopping yangu, kwa sababu hiyo ndio mandate alipewa na bishop wangu, akaambiwa huyo pastor asilie njaa, akachukua mzigo. Ndio maana sikujai kuwaitisha chakula. Sasa niko nayo nitafanyaje? Kwa sababu nikikuja kuwaitisha pesa ya chakula na niko nayo nitakuwa mdanganyifu, nitakuwa mwizi. Sasa bro alikuwa ananiuliza, mbona hutaki kumwaga hiyo unga na imejaa wadudu? Nikamwambia achana na hiyo unga. Kuna siku Mungu ananiambia inakuja. Sasa siku ndio leo. Imekaa hapo miezi sijui 4 hivi. Miezi 5. Kuna wadudu ipo hapo. Bro akaniambia sisi tupelekee nani? Yule kijana hapo mwingine akapikie unga zake. Nikamwambia hapana, siwezi enda kupikia unga za mtoto wangu. Chakula chafu, nitampea unga safi. Sitaki. Weka tu hapo. Siku inakuja. Sasa hii kazi ndio nitaifanya kama sitaifanya kesho. Haleluya. Kati. Watu waache mdomo. Lakini ni basi. Nimemsamehe lakini kufungua kanisa hilo kanisa na fedha hii ama chini ya jua hii hakuna. Hiyo nayo hakuna. Hiyo nimeweka kikomo. Mlango nimefunga. Ataita Mungu kuanzia leo, atakuwa anasikia Mungu alikuanga. Hata hiyo imfikie bado, maana nimesema. Mimi nitafuta yule ataniua. Ende kwa baba haraka haraka. Haleluya. Wewe. Shetani anaokoanga mtu. Shetani anaokoa. Siulize huyo mtoto kama aliokolewa na shetani. Huyu mfalme unaweza kuchini ufalme mwenzake. Ufalme unaweza bomoa ufalme mwenzake. Kama imeinuliwa na Mungu leo. Haleluya. Imeinuliwa na Mungu. Huyu baba pewe. Sasa kama ni shetani na huyu bado na baba pewe kiti. Kuja baba, kuna kiti yako hapa. Kuna kiti yako hapa. Nilikuona ukikuja. Nilikuona ukikuja. Hebu uliza wewe kama nilimwambia unakuja. Uulize. Uulize kama nilimwambia unakuja. Eh? Ngoni ogida mo. Anayake mwana kija kola na kawa kwa no gida ndia no gida. Eh? Wewe. Eh? Mkalo loika utembea. Ona. Obani ndio. Si tinda kitambo. Ah, huo ni ngajua. Thank you very much. Eh? Anisumbua na mimi niko na wazee wako na bias. Sasa. Na yeye hata mmoja, hata yeye mwenyewe hana mmoja. Yeye ni mjinga sana. Lakini nimemsamehe, sina shida naye. Lakini I swear to God, kama atawahi fungua kanisa ile kanisa chini ya jua hiyo, hiyo hakumtoa. Hiyo nayo imeisha. Hata hiyo atafunga na bado atahama. Atahama huko ataenda Mwatate, baadaye aende Voi, baadaye Mombasa, atakufa kifo cha uchungu kama mbwa. Lakini mzee wako anarudi leo. I'm telling you. Kwani si mnakosana kwa manyumba? Ni basi anasababishana. Hata kabla pasta hajakuja si mlikuwa mnakosana? Eh? Ni basi alikuwa anasababisha. Hallelujah. Power in God. Nguvu katika Mungu kupitia kwa neno. Nguvu katika Mungu ambazo kupitia kwa John 1:1. Mimi nimemsamehe huyo pastor. But I swear to God, kama hiyo ni Mungu utaishi. Toto, Nyumbani ni wapi? Huko Riata. Si yeye mwenyewe si atoe mtu Riata. Yes. Brother. Wewe umeona mtu ama hujaona? Bali ya kazi. Endelea vizuri. Sasa nataka kuja kunyolewa niko na watu wa maana. Ndio, naenda kunyolewa. Naenda kunyolewa. Hey. Mama. Sio basi ameanza vita mapema, hata sijafika kota. Hata bado sijatingiza Taveta. Ha? Taveta bado sijatingiza bado. Mama, sijatingiza bado Taveta. Ndio ninaanza. Eh? Mama. Eh. Wewe unamjua? Huyo basi unamjua? Eh? Wale walikuwa shuleni. Ukiwa shuleni. Kanisa ilikuwa wapi? Oh, pale mwisho tukienda kwa tapu ya maji. Ni huyo kweli? Oh. Eh. Na mimi sina shida naye, nimemsamehe. Amen. Nimemsamehe. Nimemsamehe baba. Nimemsamehe. Mami, nimemsamehe. Oh. Niliwaambia niliona nabii akiwa ameamka na akaingia kutabiria watu hapa kwa hii kanisa, na grupu ya watu ikaondoka, na nikawaambia siwaoni kwa hii nyumba nyinyi watu, naona mko mmeondoka, lakini kama mnataka kwenda bado mlango uko wazi. Geukia mtu mwambie kama unataka kwenda, mlango uko wazi, usikuje tena kesho. Sawa sawa. Ya kuanzia kesho usikuje kwa hii nyumba, tafuta kanisa ingine. Amen. Haleluya. Mtoto usikae kwa mlango, kuna kiti. Vitu vimeisha kabisa huko chini. Eh? Mtoto kaa hapa, umeamkiwa kiti. Usikae kwa mlango, kaa. Geukia mtu mwambie kichungi kimeanza kuchunga. Na ukichungwa shauri yako. Habari ya mama. Uko salama. Naitwa nani? Hmm? Good. Sawa. Mungu akusaidie. Nguvu zilizoko kwa Mungu. Nataka kuambia number one, nguvu za Mungu kupitia kwa neno. Neno. Ukikosa neno huwezi kuwa na nguvu za Mungu. Ukikosa neno, sio maneno, neno. John 1, Yohana 1. Anasema mwanzo kulikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu. Hebu simama. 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 Kuja. Sasa watu wanasema nakulanga nini? Tuambie hata kwa mama nakulanga chakula.
Ni kweli.
Kwa mama ya huyu nakulanga chakula. Anaambia pastor, nataka tushare baraka na wewe. Haleluya. Sasa Wewe ndio kaambie mami apike chakula mingi, ndio nitakula zaidi sasa. Ndio nitakula zaidi. Ndio nitakula. Ukikosa neno, ukikosa huwezi kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ukikosa neno. Haleluya. Ukikosa huwezi kuwa na nguvu za Mungu ukikosa neno. Now, in the book of John 1:1, maandiko yanasema mwanzo kulikuwa neno. Nataka nikuoneshe uweza wa Mungu vile ulivyo. Kwa sababu nita demonstrate uweza wa Mungu hii nyumba kwa jina la Yesu. Mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Hebu nani? Pigia nani akuje na microphone ile nyingine. Ile sawa kwa nyumba. Pigia kijana akuje na hii microphone. Mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Mwanzo kulikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu. Haleluya. Na maandiko inasema na kwake vitu vyote vikafanya nini? Vikaumbika. Through him. Are we there? Yako inasemaje?
Hapo mwanzo kulikuweko Neno, naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote.
Pasipo neno hakikufanyika chochote. Hakingefanyika pasipo, hakingefanyika chochote pasipo neno. Haungeumbwa pasipo neno. Kwa sababu ndiye alisema zaeni mjaze. So sisi tulizaliwa tujaze nini? Alitumia neno, the word. Uweza ulio kwa Mungu kupitia kwa neno. Alisema ziwe zikawa. Leo nataka nikupande Yesu. Kwa sababu ya moyo wako mzuri na kunipenda tu. Mzee wako kwa njia narudi.